Kwa majina naitwa Mesia Mwangoka. Mimi ni mkurugenzi wa mahusiano na maendeleo endelevu kutoka Tanzania Breweries. Tuna encourage kwamba watu ambao watoto au wanywaji ambao wako chini ya umri wa 18 wasitumie hizo bidhaa. Tuna encourage watu wa 18 kwenda juu ndo wazingatie alama na kwamba sisi tunaweka kipaumbele na tunaletea uzito. Alafu pili, ni alama ya kusema usiendeshe wakati umelewa. Hiyo ni, na sisi tunaona ni tunajaribu kuhamasisha vile vile wanywaji kwamba pale ambapo umeona umekunywa bia nyingi, jitahidi kutafuta taxi, kama unaweza hata kuitisha Uber au kama una rafiki yako ambao yeye sio mnywaji anakupeleke nyumbani. Ndo tunajitahidi. Lakini vile vile alama ya tatu inaonyesha mwanamke mjamzito ambaye mnaona yuko hapa nyuma yangu, ambao kwamba wale wajawazito tunaomba wasitumie kabisa vinywaji vyetu kwa sababu ni hatari kwa wanawake wajawazito. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasisha wanawake kwamba yani wanywaji wazingatie hizo alama zetu. Na hii kampeni sana sana tumeizindua kwa kujaribu kutoa kama elimu kwamba yani unapotumia hivi vinywaji yani zingatia hizo na hii, lakini tumeongeza swala ambalo tunaita art of smart drinking, ambao vile vile ni kusema drinking should be a smart initiative, yani usinywe kama vile unakunywa chai. Unapotumia bidhaa za bia ni vizuri mtu ukanywa ukatumia taratibu, ukaenda mdogo mdogo kwa mwendo mzuri, huku unakula, unatumia chakula, unahakikisha umeshiba, lakini also unazingatia zile alama tatu ambazo nimeshazielekeza. Okay?
Mtafuatilia vipi utekelezaji wa hizo alama?
Kwa mfano hii kampeni tutaenda nayo mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni kampeni ambayo tutaenda nayo miezi 9. Tutakuwa tunafuatilia kwa kupitia, tutakuwa tuna post kwenye mitandao ya jamii, baadhi ya survey tunauliza jamii wanaonaje hii campaign, wanatumiaje hii campaign, kupata tu uelewa kutoka kwa jamii mbalimbali kwamba jamani, sisi tumeanzisha hii kampeni imeleta mafanikio gani au haijaleta mafanikio yoyote. Na sisi tuna continue kila miezi mitatu tutakuwa tuna measure kuangalia ile outcome kwamba je, tumefikia yale malengo ya kuhamasisha jamii kwamba wameelewa kutumia hizo, kuzingatia hizo alama ambazo zipo kwenye bidhaa zetu.
Thank you very much. My name's Andrew Whiting. I'm Vice President of Legal and Corporate Affairs here at AB InBev, based in Johannesburg, but covering all markets in Africa. Today, we're having a very exciting activation of a smart drinking campaign called Mdogo Dogo. And the idea behind this is to really encourage people to take it easy, right? Whenever they're going out on a Friday night, everyone should have fun. That's great. We're just encouraging everyone to take it a bit, to take it easy, to take it slow, to take it, savor their drinks, make sure that they're not consuming excessively, because our product can create immense enjoyment for so many people. It's an amazing product, but what it can also do is it can create harm, and we acknowledge that. And so that's why it's very important where Mdogo Dogo is associated with smart drinking for us, but also with our guidance labels. And you'll see here in the activation that we have today.